Kweli kweli kweli. Hii pete kweli.
Khocha huyu pia. Khocha na lost
Hii kitu inaweza fanya kazi kweli. Ama huyu mzee alikuwa ananidanganya.
Tiana. Hata ni calling.
Ah, papa naye anapika nataka nini?
Halo.
Halo?
Khocha.
Papa.
Sasa nauliza, mbona hujakuja kazi leo bwana?
Papa, sio unajua tu mambo yangu ya haraka haraka hii. Unajua tu pipi yangu ako na mimba. Ndio nimempeleka tu hospitali tu sasa. Sasa nikuje kazi aje? Wewe tutaongea. Sasa hii nimepeleka pipi hospitali sasa. Tutaongea.
Papa huyu na mambo na bibi, oh bibi yako na mimba. Unapatia bibi mimba peke yako na akienda kuzaa watu wengi ndio wanajua. Lakini papa ako hospitali. Namaanisha mlango hajafunga, si ametoka mbio mbio. Na ako na unga kwa nyumba. Saa ngapi? Sina saa. Simu yangu imezima. Naenda huko kwake.
Papa ashanipea headache. Sasa acha nitafute mboga kwa sababu niko na unga.
Usiogope mwanangu, nilikwambia. Nilikwambia mimi nikikupatia dawa, sisi hapo kitambo tulikuwa tunapiga vitu vizuri. Usiogope mwanangu, usiogope. Hiyo pete inaweza kupatia utajiri. Hiyo pete hiyo inaweza kukubadilisha maisha mazuri. Okay. Kwa mfano, unga yako ilikuwa imeondoka, lakini hiyo pete imekuziwia. Nilikwambia kila binadamu, hao binadamu unaoambia hao hawakuamini. Yaani hao binadamu hao si watu wazuri. Hiyo pete hiyo, mke wako ukimwacha kwa nyumba, hakuna mtu wowote anaweza mdandia dandia. Hiyo pete hiyo unaweza dandia hadi mabibi za watu. Hiyo pete unaweza ingia kwenye benki ukajimanjula ukakuwa fresh. Acha nikwambie sasa mwanangu, hiyo pete itakusaidia katika maisha yako yote yote. Umesikia? Na leo ni siku ya mwisho, sitarudia tena. Hiyo pete ibadilisha maisha yako. Umesikia? Umesikia?